Watoto, vile utakuwa unaishi, zile kazi utakuwa unafanya. Bwana asifiwe sana. Yule mke utaoa, yule mme atakuoa, na kimeandikwa na Mungu. Biblia inasema ya kwamba najua mawazo ambayo nimewawazia ni mawazo mema, wala sio ya kuangamiza, bali ni mawazo ya kuwajenga. So hiyo mawazo yote ambayo Mungu anakuwazia, kuna kitabu ambayo imeandikwa. So wewe unacheza skit ama script ambayo imeandikwa mbinguni, kama utakubaliana na habari za mbingu. As long as utakubaliana na habari za mbinguni, utakuwa unaishi maisha ambayo yameandikwa kwa kitabu chako cha mbinguni. Lakini ukikataa, shetani ako na uwezo wa kuandika kitabu chake kukuhusu. Bwana asifiwe sana. Nasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Hiyo uwezo wa kufanyika kuwa wana ndio inasababisha uweze kuishi maisha ya hicho, the volume of book ambayo imeandikwa kukuhusu. Lakini kama hujakubali sasa, kuna kitabu ambacho shetani anaweza andika kukuhusu. Na shetani anafanya kazi yake namna gani? Anatumia watu ambao ni wicked people kutimiza makusudi yake katika maisha ya mwanadamu. Shetani anafanya kazi na wachawi, waganga, watu wa roho chafu. Mungu pia anafanya kazi na wenye haki, watakatifu. Bwana asifiwe sana. So kulingana vile utasimama mbele yake Bwana, ndio inategemea ni kitabu gani ambacho utamanifest, ni kitabu gani ambacho uta-act. Sababu hakuna kitu inatoka nyuma Mungu ati inakuja inakufanyikia kama hajui. Kuna kitu ilikuwa imeshaandikwa ndio unatimiliza. Bwana asifiwe sana. Na the law of your place, ukitoka mahali ambapo Bwana amekuweka, kuna vitu ambavyo huwa vinakufa ndani yako na vinakosa nguvu ya kufanya kazi ile ambazo zinapaswa kufanya. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, alimuweka in the Garden of Eden. The Garden of Eden ilikuwa kama annex ya mbingu. Mbingu ilikuwa kama mbingu ina connect na hapo. Mungu akitoka mbinguni anakuja hapo, akitoka hapa anaenda mbinguni. So maisha ya Adam ilikuwa maisha shwari, haina uzito, haina mashida mingi hizi ambazo huwa zinaonekana, because sin haikuwa imeingia, hata death haikuwa imeingia. Mwanadamu alikuwa na maisha mzuri. But when he departed, wakati alifanya dhambi, dhambi ndio ilisababisha akatoka, akaevacuate kutoka katika mahali Mungu alimuweka. Na baada ya kutoka mahali Mungu alimuweka, what happened? Ndio Mungu anakuja anamuuliza, where are you? The book of Genesis. Anauliza Adam, uko wapi kwani? Hauko mahali nilikuweka. Kuna watu biashara zenye mnafanya sio zenye Mungu aliwaweka mfanye. Bwana asifiwe sana. Unauza bangi juu ulisikia bangi iko na pesa. Nasema hii sasa ndio nitauza. Haina tax. Haikatwi ushuru. Bwana asifiwe sana. Vijalalishwa sasa ikatwi ushuru, nasema hii pamoja na ushuru nitakula yote, nitatajirika haraka. Na unauza bangi miaka 10. Na hiyo bangi haikusaidii. Maisha yako inabaki tu pale. Because Mungu hajakudesign ukae hapo. Praise the name of Jesus Christ. Because he departed from the place ambayo Mungu alimset, akajiletea laana mwenyewe. Baada ya hapo Adam akaanza kutumia nguvu mingi kuproduce. One sign in life ya kwamba, one sign ya kwamba God is not with you where you are. Sign ya kwanza ni kwamba unatumia nguvu mingi sana kuproduce kitu kidogo. Bwana asifiwe sana. Mungu ahurumie watu wake. Bwana asifiwe sana. Mnafanya kazi 30 days, mnalipa pesa ambayo mtu anaweza lipwa within 2 hours. Bwana Yesu asifiwe sana. Adam akaambiwa sasa, kuanzia leo lazima umelaani ardhi.
Maana mahali huko sio mahali unapaswa kukaa. Utatumia nguvu nyingi sana ndio uweze kufanya nini? Kupata chakula. Straining. Na nimekwambia tutaenda haraka. Wakati Mungu alitaka kubariki Abraham, alimwambia aje? Genesis 11. Wakati Mungu alitaka kubariki Abraham, alimwambia, "Get out of your kindred, because that place my blessing cannot access, cannot reach that place. You are not designed, you are not wired to operate at that place. You must get out of that place. Uende mahali mimi nitakuonye, sio mahali unataka, mahali mimi nitakuonyesha." Watu wengi wanaenda mahali wamejionye. Nimesikia kuna green pastures kule Arabia, wacha nitafute. Umesikia Mungu amesema. Umeona watu wameishi USA, wameishi katika nchi za